Huku serikali ikijaribu kupambana na utumiaji wa mihadarati, ni wazi kwamba idadi ya vijana wanaotumia inaongezeka. Katika mkoa wa Pwani ya Kenya, kuna takriban vijana 30,000 wanaotumia dawa za kulevya.
Him, he smokes.
He smokes, yeah.
Cocktail.
Eh.
Nini?
Basi yako ikiingia damu.
Ndio bwana, mimi naelewa kila kitu kifanya mifano.
Katika mji wa Mombasa na Malindi, imekuwa ni rahisi sana kupata dawa hizo pasipo kuhangaika kama ilivyokuwa wakati uliopita. Kulingana na wakereketo wa kupinga utumiaji wa madawa ya kulevya, waraibu wameongezeka kutokana na wingi wa dawa hizo.
Hiyo damu. Toa na mimi nini bwana? Mimi basi nachukia kweli yani mambo mengi.
Licha ya serikali kufanya misako ya mara kwa mara kuwanasa watumiaji, imekuwa tu ni kama kuzima moto na mafuta taa, kwani idadi ya waraibu ni wengi mno. Licha ya serikali kuanza mpango wa kuwarekebisha waathiriwa wa dawa za kulevya, wengi wao wamekataa kuhudhuria matibabu hayo. Wakereketo wa kupambana na mihadarati wanaikosoa serikali kwa madai ya kupigana na watumiaji wa dawa za kulevya huku wakiwaacha walanguzi.
I get a cheaper here. It's not easy.
Mji wa Mombasa umetajwa kama njia moja kuu ya kusafirisha dawa za kulevya hadi bara la Asia na mataifa mengine ya Afrika. Ni wazi kwamba serikali ya Kenya ina changamoto kubwa katika kuangamiza ulanguzi wa dawa za kulevya pamoja na kupunguza idadi ya Wakenya wanaotumia. Kome Nyingi, VOA Swahili.
Harufu zinakuja juu because it's nothing going on.